Agosti 29 mwaka 1949, USSR ilikuwa rasmi taifa la atomic ilipolipua silaha yake ya kwanza ya nyuklia, bomu iliyojulikana kama RDS-1. Serikali za magharibi ziligutushwa sana na swala hilo kwa mujibu wa rekodi za shirika la ujasusi la Marekani CIA. Majasusi wa Marekani walifikiria wa Soviet hawangeliweza kutengeneza bomu la nyuklia kabla ya mwaka 1953. Cha kushangaza ni kwamba ni mwanasayansi wa Marekani Theodore Hall aliyesaidia Moscow kufikia azima yake ya kumiliki silaha za nyuklia kwa kuwapatia taarifa wa Soviet. Ni kweli kwamba Theodore Hall hakuwa raia wa pekee wa Marekani aliyevujisha siri za uundaji wa bomu la atomiki kwa maadui wa nchi hiyo. Lakini kilichompatia umaarufu ni jinsi alivyoweza kutekeleza kazi yake kisiri bila kutambuliwa. Mzaliwa huyu wa New York alisomea sayansi ya nyuklia katika chuo kikuu cha Harvard aligeuka vipi kuwa jasusi? Haikuwa jambo la kushangaza kuwa bomu la RDS-1 lilifanana sana na bomu la atomic iliyorushwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japan. Mnamo tarehe 9 Agosti mwaka 1945, taarifa za kina kuhusu muundo wa bomu hilo ilifichuliwa kwa Wasoviet kutoka kwa msiri wa ndani wa mradi wa Manhattan. Jina fiche lililotumiwa kuelezea mpango wa uundaji wa silaha za atomic uliokuwa unaongozwa na Washington kwa ushirikiano na Uingereza na Canada. Kuweka siri ilikuwa kigezo kikubwa, kulingana na nukuu ya taarifa iliyochapishwa katika jarida la Life Magazine mwaka 1945. Bila shaka ni watu wachache sana kote nchini Marekani waliojua maana halisi ya mradi wa Manhattan. Mmoja wa watu hao alikuwa Theodore Hall. Alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1925. Mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani tu na baba yake alikuwa ni mfanyabiashara. Hall alipitia nyakati ngumu sana kimaisha kwa Wamarekani wa kawaida. Lakini hali hiyo haikumzuia Hall kufikia malengo yake kimasomo, hasa katika somo la hisabati na fizikia. Akiwa na umri mdogo wa miaka 16, alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Harvard University, ambako alifuzu mwaka 1944. Uwezo wake wa kimasomo uligunduliwa na maafisa wa Marekani waliokuwa wakitafuta watu watakaofanyia kazi katika mradi mpya wao wa nyuklia. Theodore Hall alihojiwa na kupewa nafasi ya kuhudumu katika maabara ya kisiri ya Los Alamos mwanzoni mwa mwaka 1943. Theodore Hall alihojiwa na kupewa nafasi ya kuhudumu katika maabara ya kisiri ya Los Alamos mwanzoni mwa mwaka 1943. Lakini kile ambacho maafisa Marekani hawakufahamu ni kuwa mwanafizikia huyo mchanga alikuwa amefanyiwa usaili mwingine kama huo. Hall alikuwa mwanachama wa kundi la wanafunzi wa Harvard wanaoegemea falsafa ya Karl Marx, akiwa na mwanafunzi mwenzake aliyefahamika kama Savile Sachs. Sachs alikuwa mwana wa kiume wa wanamaji wa Russia na alikuwa mfuasi sugu wa kikomunist, japo alizaliwa na kulelewa mjini New York. Ukweli ni kuwa Sachs ndiye aliyemshawishi Theodore Hall kujiunga na Wasoviet na kuwa agent wa kutoa siri za nyuklia kwa Wasoviet. Mwezi Disemba mwaka 1944, mwanasayansi mchanga Hall kwa ushirikiano na mwanafunzi mwenzake wa zamani walivujisha kwa mara ya kwanza kabisa siri kubwa kutoka Los Alamos iliyohusisha namna kuunda bomu la Platonic. Wakati huo mwaka 1944 nilikuwa na hofu kuhusu hatari ya Marekani kuwa mmiliki pekee wa silaha za atomic baada ya vita vya dunia. Theodore Hall alisema katika taarifa iliyoandikwa na kuchapishwa na gazeti la New York Times mwaka 1997, miaka miwili kabla hajafariki dunia kutokana na saratani ya figo. Hall alidai kuwa USSR kumiliki ni njia bora zaidi ya kuidhibiti Marekani. Muungano wa Soviet wakati huo haukuwa adui bali mshirika wa Marekani, Hall alisema. Wasoviet walipigana na Wanazi kishujaa, hatua ambayo huenda ilisaidia washirika wake wa magharibi kutoshindwa. Hall alijulikana na Wasovieti wengi kama The Youngster na aliendelea kuifichulia Moscow siri kuhusu teknolojia mawasiliano, hasa jinsi ya kulipua mabomu yaliyoundwa kwa madini ya plutonium. Bomu lililodondoshwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japan liliundwa kutokana na madini ya plutonium tofauti na lile lililolenga Hiroshima, ambalo liliundwa kutokana na madini ya uranium. Basi bwana, Marekani na USSR huenda walipigana dhidi ya adui moja wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Lakini huenda hatua hiyo haikuizuia Moscow na Washington kuchunguzana.
Ukweli wa mambo ni kuwa Marekani katika hatua ya kukabiliana na ujasusi wa Wasoviet ilianzisha mradi uliofahamika kama Venona ambao ulianza kazi mwezi Februari mwaka 1943. Mwezi Disemba mwaka 1946, majasusi wake walifanikiwa kudukua mawasiliano kutoka NKVD, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Muungano wa Soviet. Mawasiliano ya Wasoviet yaliyodukuliwa na Wamarekani yalibaini kuwa Wasoviet wamekuwa wakichunguza kisiri mradi wa Manhattan. Theodore Hall alikuwa akifanya kazi mradi wake wa PhD katika chuo kikuu cha Chicago mwaka 1950. Wakati maafisa upelelezi wa Marekani FBI walipombishia mlango, alifahamika kama mshirika wa Moscow wa ujumbe wa siri. Jasusi mwingine wa Los Alamos alikuwa mwanafizikia wa Ujerumani Klaus Fuchs, ambaye alikamatwa mwaka uliotangulia baada ya kukiri jukumu lake katika kuwatumia maadui wa siri za nyuklia za Marekani. Hata hivyo, wapelelezi wa FBI hawakupata ushahidi wowote kutoka kwa Theodore Hall na Savile Sachs ambaye pia alichunguzwa. Wanasayansi hao hawakupatikana na madai ya kutoa siri kwa Russia kwa sababu uchunguzi haukuonesha ushahidi kwa sababu Hall hakujihusisha na masuala hayo baada ya mradi wa Manhattan. Kulikuwa na nyaya za Moscow za mawasiliano ya Moscow ambazo zilitumika kama ushahidi, lakini mamlaka ya Marekani hazikutaka kuzitumia mahakamani kwa sababu hatua hiyo ingelifichua kuwa walichukua mawasiliano ya Wasoviet. Mwisho wa siku Hall aliponea mashtaka na wala hakuchukuliwa hatua kama watu wengine waliofungwa jela na wengine kunyongwa kwa kutoa siri za nchi. Licha ya hayo, Hall na mke wake walihofia usalama wao. Aliachana na wadhifa wake wa kielimu mjini Chicago na kuangazia shughuli za utafiti katika hospitali za New York. Mwaka 1962 alipata kazi katika chuo kikuu cha Cambridge, hali iliyomfanya kuhamia Uingereza na mke wake. Theodore Hall alistaafu mwaka 1984 na kuamua kuishi maisha ya kisiri sana. Lakini mwaka 1996 mambo aliyofanya zamani yalifichuliwa baada ya mawasiliano kati yake na Russia kutolewa hadharani. Wakati huo mashahidi wote waliofahamu mienendo ya Hall walikuwa wamefariki dunia, akiwemo Savile Sachs. Inadaiwa kuwa niligeuza mkondo wa historia, Hall aliwaambia waandishi wa New York Times. Pengine kama mkondo wa historia haungegeuzwa huenda mngeliongoza vita vya silaha za atomiki kwa miaka 50. Kwa mfano, bomu hilo lingelidondoshwa China mwaka 1949 ama mwanzoni mwa miaka 1950. Kwa kweli kama nilifanikiwa kubadili matukio hayo nakiri makosa, alisema. Hakujawahi tena kuwa na mashambulio ya nyuklia tangu yalipofanyika mashambulio ya Hiroshima na Nagasaki zaidi ya miaka 74 iliyopita, na Theodore Hall alifariki akiamini kuwa alichangia kutotumika tena kwa silaha hiyo ya maangamizi. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao na BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.